Mambo vipi mtazamaji wa Sam Media? E bwana, story ambayo tumekuletea katika siku hii ya leo ni story ambayo inamhusu mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo za Injili na sio mwingine tena ni Goodluck Gozbert. Baada ya kufanya maamuzi mazito ya kuweza kulichoma gari ambalo alipewa kama zawadi na surprise na Geordavie mtumishi huyu, baada ya kushiriki ibada yake alipewa gari hili kama zawadi na kama surprise. Lakini sasa mwanamuziki huyu uamuzi ambao ameweza kufanya ni uamuzi mzito sana ambao umeweza kuwaweka sana walio wengi hoi na kuweza kushangaa kwa uamuzi ambao ameweza kufanya mwanamuziki huyu, yani kuweza kulichoma gari hili. Hata Watanzania walio wengi sana wameweza kushangazwa na maamuzi mazito ambayo ameweza kuyafanya Goodluck Gozbert baada ya kulichoma gari hili ambalo alipewa kama zawadi, kama surprise. Ameweza kulichoma gari hili, lakini pia bado hajaweka wazi kwamba ni kwa nini ameweza kulichoma gari hili. Lakini walio wengi na walio Watanzania wengi bado wanatamani kufahamu kwamba ni kwa nini ameweza kulichoma gari hili. Kingine pia mwanamuziki huyu ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuandika nyimbo vizuri, lakini pia ni moja ya msanii ambaye anajua kuimba vizuri. Kiukweli nyimbo zake ni moja kati ya nyimbo ambazo akiimba walio wengi wakisikiliza huwa anaenjoy sana kutokana na jinsi ambavyo nyimbo zake zinafariji. Hata kwa mtu mwenye mawazo anapata fulani hivi kufarijika kwa jinsi ambavyo mwanamuziki huyu pia ambaye amekuwa akiimba nyimbo zake ambazo zina upako fulani hivi, yani ukisikiliza unapata kuenjoy na unafarijika hata kama una stress ambazo zinakusumbua. Lakini sasa uamuzi mzito ambao ameweza kufanya ndio umeweza kuwashangaza walio wengi kwa kuweza kuchukua uamuzi huo wa kuweza kuichoma gari hilo ambalo alipewa kama zawadi. Lakini pia ukiachana hivyo mwanamuziki huyu kupitia page yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe huu, akaandika na kisha akaposti. Ameandika, mama yangu ni zawadi iliyonitangulia kutoka kwa Mungu. Mama ni taji niliyovikwa kabla ya heshima yoyote kutoka kwa mtu yeyote. Nampenda na ninamtakia heri. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Goodluck Gozbert akaposti kwenye page yake ya Instagram akiandika maneno hayo akimsifia mama yake. Haya ndo maneno ambayo ameweza kuandika mwanamuziki huyu. Goodluck amekaa muda mrefu pasipo kuimba. Hiki ni kitu kingine pia ambacho kimeweza kuwashangaza walio wengi, hasa mashabiki zake, kwamba ni kwa nini haimbi, ni kwa nini amekaa muda mrefu pasipo kuimba. Kitu pekee ambacho kimeweza kuwashangaza walio wengi. Lakini baada ya kukaa muda mrefu pasipo kuimba ndio amekuja na tukio hili kubwa kabisa ambalo ni maamuzi mazito ambayo ameweza kuyafanya kuweza kuchoma gari ambalo alipewa kama zawadi na kama surprise. Ameweza kutia taharuki kweli kweli kwa hiki ambacho ameweza kufanya mwanamuziki huyu kuweza kuchoma gari hili. Pia ameweka wazi kwamba atakuja kutoa sababu, atakuja kuweka wazi sababu za kuchoma hilo gari. Sasa ni nini unadhani ambacho atakuja kukiongea, au unadhani sababu zipi za yeye ambazo zimeweza kupelekea mpaka aweze kuchoma gari? Unadhani ni nini ambacho kimesababisha yote haya, au unadhani kwamba akija kuongea ataongea nini kuhusiana na uamuzi huu ambao ameweza kufanya kuweza kuchoma gari? Wewe ni yapi maoni yako hapo? Hebu tudondoshe maoni yako hapo, tudondoshe comment yako, na tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.